Na ripoti kutoka katika mtaa wa Kirongo B, kata ya Mkundi, manispaa ya Morogoro, ambapo mtu mmoja ambaye ni dereva wa bodaboda ameuawa na watu wasiojulikana kisha kutobolewa macho yake. Ayo TV na millardayo.com tumefika katika mtaa huu na kuzungumza na ndugu, wameeleza namna gani tukio hilo lilipotokea.
Mnamo siku ya tukio alinipigia, ambaye ni shemeji yangu, mke wangu, akinipigia akiniambia kwamba hajarudi ikiwa ni saa 5 usiku. Ilienda hivyo mpaka saa 7 usiku tukiwa tukiwasiliana. Mpaka saa 9 usiku bado tuliendelea kuwasiliana na kaka alikuwa hajarudi. Baada ya hapo nilijaribu kumdadisi labda shemeji labda ametoka kwa magomvi, kwa sababu ninavyomjua kaka yangu akikasirikaga huaga naondoka nyumbani au huaga napotea tu mradi aondoke sehemu yoyote. Baada ya hapo yeye alisema kwamba hakuna ugomvi wowote. Basi tulilala mpaka saa 12 asubuhi, akaamsha majirani na nini wengine wakaenda kumtafuta huko alikoelekea, kwamba alikuwa ameenda shambani. Baada ya kwenda shambani, walipita maeneo ya eneo la tukio hawakumuona. Kwa hiyo walienda mpaka kule shambani, ikaonekana alienda shambani na akatoka pale. Baada ya hapo alirudi. Kumbe wakati anarudi ndo alipovamiwa sasa na hao watu. Na maana alionekana kuvamiwa kwa sababu sikufika eneo la tukio kwa mara moja. Ila kwa maelezo yaliyopo alipigwa upanga kichwani, afu na ubavuni walimpiga kingine, na sehemu za uso walimpiga tena panga lingine.
Tumefika kule, bahati nzuri tukakutana na maaskari, wameshapewa taarifa, watu wakaenda pale wakachukua mwili tukapeleka mochwari. Kweli tunasikitika kwa kitendo kilichofanywa na vijana hao, walimkatakata mapanga, wamemtoboa macho. Basi polisi wakatusaidia tukaweza kupeleka mochwari. Tumefika mochwari, wakafanya utaratibu wao, madaktari wakaja wakapima, wamepima, wametukabidhi mwili, ndio sasa tunaenda kuzika. Kijana alinyang'anywa pikipiki ndio wakamwacha na umauti huo.
Kwa kweli hili tukio baada ya kupewa taarifa, kama mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwanza kitu cha kwanza iliniuma sana, kwa sababu huyu kijana ni mtu ambaye tuko naye vizuri, ana shida na mtu yoyote. Lakini kwa kutokana na taarifa ambayo nilioipata juzi, ni inasemekana ni wahalifu ambaye wapola bodaboda, yani wale wezi wa bodaboda. Wale wezi wa bodaboda ndio waliofanya vitendo kama hivyo.